إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla wa ala, na nakuhusieni pia almusara'atu ila alkhairat, kukimbilia katika kheri, kwa sababu Mola wetu anatuambia subhanahu wa ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni haraka kuyaendea maghfira yatokayo kwa Mola wenu. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na ikimbilieni janna ambayo mapana yake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, janna hii imetayarishwa kwa ajili ya wenye takwa. Na sehemu nyingine Allah alipowasifu waja wema ambao kawatia thamani, dua zao anajibu, shida zao anaondoa, kwa sababu ni waja wa kheri. Kama vile Zakaria alayhi salatu wassalam kapewa mtoto na ikajibiwa dua yake, ingawaje yeye ni mzee na mkewe ni tasa, lakini Allah anasema tuliwapa hayo kwa sababu ulaik yusari'una fil khairat, wale ni watu ambao wanakimbilia katika kheri, wa hum laha sabiqun, na wao katika kheri wako mbele. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anatumia neno yusari'un, na katika aya hiyo hiyo anasema sabiqun, wanawahi, wanakimbilia, wako mbele, kwa sababu wako mstari wa mbele, hawachelewi katika utiifu wao kwa Mola wao, na Allah hacheleweshi kuwapatia haja zao. Ayati hizi zinatukumbusha na sisi tumo ndani ya Shaaban kwamba tukimbilie kulipa yale madeni ambayo wanadaiwa baadhi yetu katika siamu za Ramadhani, hususan katika jinsia ya kike ambayo hutokezewa na mambo mengi yanayosababisha wawe na madeni. Alhamlu warradaa, mimba inaweza ikamkosesha siamu ikabidi aje alipwe, na unyonyeshaji vile vile unaweza ukamkosesha, na ada yake ya mwezi. Madeni haya ndugu zangu Waislamu, asili hasa yalipwe kwa haraka. Kadiri mwanadamu anavyokimbilia katika kumtii Mola wake, basi hiyo ndio ina kheri zaidi. Mpaka ulama wakasema yustahabbu an yuqda siyamu Ramadan ala wajhi tatabu' liyakuna ashbaha bi al-ada, inapendelewa katika kuilipa Ramadan zilipwe katika kuzifululiza ili ifanane zaidi na al-ada, liyakuna al-qada'u mushabihan lil-ada, ili iwe ulipaji unafanana na al-ada asilia. Asilia katika siku za Ramadan zinafungwa bitatabu, basi hivyo hivyo katika kulipa. Bali wako waliowajibisha wakasema lazima zilipwe mutatabiat. Kwa maana hiyo ndugu zangu Waislamu, kauli yenye nguvu ya jumhurul ulama inajuzu tuziachanishe, lakini zikilipwa kwa mfululizo zikafanana na al-ada. Hali kadhalika ikawa katika hilo ni kukidhi haraka lile deni, jambo hilo linampendezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kukimbilia katika kheri kunamfurahisha Allah. Katika siku hizi chache zilizosalia tukiwa tumekabiliwa na mwezi wa Ramadhan, tunaukumbuka ule ujumbe wa Allah aliposema fa'iddatun min ayamin ukhar, wale wanaodaiwa kwa sababu walisafiri au walikuwa ni wagonjwa, basi walipe katika idadi hiyo wanayodaiwa, min ayamin ukhar, katika masiku mengineyo. Ayamun ukhar ni kuanzia baada ya Ramadhani mpaka kabla kuja Ramadhani ijayo. Ina maana tuko mwishoni mwa ayamun ukhar. Hapa ndio mja anatakiwa akumbuke madeni yake, ajikabidhishe kwa Mola wake, na ni haramu bila udhuru wa kisheria kuchelewesha kulipa mpaka ikakutana na Ramadhani nyingine. Na tuna mifano katika waqi' alhaya, uhalisia wa uhai wetu. Wangapi wanachukua mali kwa mkopo ili wauze, halafu wao wafaidike na warejeshe pesa kwa wenye mali, lakini wananyimwa mali mpya kwa sababu hawajakidhi madeni ya mali iliyopita.
Basi na sisi tusije tukanyimwa khairat za Ramadhani ijayo kwa sababu tumekwenda na madeni ambayo hatukuyalipa mbele ya Mola wetu. Ndio Allah Azza wa Jalla akasema, wahini, kimbilieni katika kheri. Na kuna wakati Allah Azza wa Jalla kwa kutupenda sisi wanadamu, hususan hii jinsia ambayo imepewa haki ya ziada, mwanamme na mwanamke wana thamani mbele ya Allah Azza wa Jalla kwa imani yao, lakini mwanamme amepewa nafasi nyingine katika haki zake ndani ya ndoa, kiasi ambacho mwanamke ni haramu kufunga tatawuan bila idhini ya mume. Anasema alayhi salatu wassalam, la yahillu lilmar'ati an tasum, si halali kwa mwanamke kufunga siamu ya sunna, wa zawjuha shahid, na hali ya kuwa mumewe yupo, illa biidhni, isipokuwa kwa ruhusa yake. Hakusafiri mume. Kwa hiyo haki za mume zina nafasi zaidi na zinapewa kipaumbele kuliko siamu ya tatawu ya mwanamke. Hadithun muttafaqun alayhi. Basi si uwanja wa siamu za sunna tu, hata kulipa Ramadhan haki ya mume inapewa kipaumbele ikiwa mume anataka haki zake kwa mkewe. Mama Aisha alichelewesha ulipaji wa siamu, lakini ilipofika Shaaban, kwa sababu ana siku anazodaiwa pale, haki ya Allah ina kipaumbele kuliko haki ya mume. Anasema radhiyallahu anha, kana yakunu alayya sawmu min Ramadan, huwa nadaiwa mimi siyam za Ramadan, hutokea hilo mara nyingi. Fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban, basi siwezi kulipa madeni yale isipokuwa katika mwezi wa Sha'ban. Wadhalika limakani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na nafanya hayo kwa sababu ya nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nafasi yake ya kwamba ni mume, kwa hiyo anampa nafasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ilipokuwa sasa mwezi ni wa Shaaban na siku zilizobakia ni kwa idadi ya kuweza kulipa madeni yake, pale Allah azza wa jalla anapewa kipaumbele na anapewa nafasi zaidi, kwa sababu ni wajib kuwahisha kulipa ikiwa hakuna udhuru kabla ya kuja Ramadhani ijayo. Kama ilivyokuwa sala ya faridha uisali kabla ya kuja sala ijayo, basi hivyo hivyo zinalipwa siku za siamu ya Ramadhani iliyopita kabla ya Ramadhani ijayo. Ni haramu na ni dhambi kubwa kuliachia deni mpaka Ramadhani nyingine ikaja. Kwa hiyo wale wanawake ambao walichukua ujira na kheri ya kuwapa nafasi waume zao, wajue ishakuja Shaaban, alkhaliqu yuqaddamu ala almakhluq, muumba anatangulizwa kuliko kiumbe. Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia Shaaban alikuwa yumo ndani ya siyam siku nyingi, kwa mama Aisha alipata nafasi ya kufunga kulipa Ramadhan kwanza, kwa sababu Mtume mwenyewe yumo ndani ya siyam. Kwa hiyo kuna baadhi ya huquq ambazo za mume zilipewa nafasi hapo kabla, sasa hivi mume huyu yumo ndani ya siyam, kwa hiyo hata hana nafasi ya kumhitajia mkewe mchana ule ambao yumo ndani ya siyam. Lakini pia, na hilo ndo kubwa zaidi, haki ya Allah sasa ishafika wakati wake. Kama ilikuwa alwajibu muwassa, wajibu ule ulikuwa una wasaa, sasa ushakuwa mudayyak, ushabanwa kwa sababu siku ni chache. Ndugu zangu Waislamu, haya ni masiku ambayo tunatakiwa tujue ahkam zake, na kwamba atakayefanya dosari na upungufu mpaka Ramadhani nyingine ikaja, huyo amemwasi Allah azza wa jalla, na itatakiwa alete istighfar na tauba, na pia aje alipe hata baada ya Ramadhani inayokuja, aje alipe madeni ambayo yanadaiwa huko nyuma. Na wako waliosema kwamba na alishe pia kwa kila siku maskini mmoja. Anasema Ibn Abbas, man farrata fi siyami Ramadan, atakayefanya upungufu na dosari kusudi, hakuwa na udhuru wa kuchelewesha mpaka Ramadhani nyingine ikaja, kafanya dosari hakulipa, hata adrakahu Ramadanun akhar, mpaka Ramadhani nyingine ikamwahi, falyasum hadha alladhi adrakah, kwanza afunge hii ambayo imeshamdiriki. Ni makosa ndani ya Ramadhan ukawa unalipa madeni ya Ramadhani iliyopita, hilo halikubaliki, kwa sababu Ramadhani ikiingia, saumu yenye nafasi pale ni ile saumu ya wakati ule husika. Kwa afunge hizi kwanza, thumma liyasum ma fatah, kisha afunge kilichompita huko nyuma. Wayut'imu ma'a kulli yawmin miskina, na kila siku alishe maskini kwa idadi ya siku anazodaiwa. Kama ni siku sita, maskini sita, kila maskini kibaba, alipe lile deni ambalo anadaiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Allahu azza wa jalla Amejalia baina yetu sisi Waislamu pawe na taawun, kusaidiana baina yetu, walio hai wasaidiane na walio hai wawasaidie waliokuwa wafu, na alghurmu bilghunm walghunmu bilghurm, faida ni kwa hasara na hasara ni kwa faida, kwa maana ya kwamba ala qadri alhuquq takunu alwajibat, kama ilivyokuwa una haki fulani uzipate, basi na kuna na mawajibu vile vile. Jikubalishe na yote mawili. Naam, walio karibu na maiti ambao wanastahiki urathi wanarithi, wanafaidika na maiti. Hizi ni huquq, lakini kuna wajibat na majukumu ambayo wanastahiki wamfanyie maiti wao, likiwemo jambo la siamu. Kama alikufa huyu na akawa bado anadaiwa na hakulipa, basi atalipiwa na walii wake min alaqriba. Anasema alayhi salatu wassalam, man mata wa alayhi siyam, atakayekufa hali ya kuwa anadaiwa, sama anhu waliyuhu, walii wake atafunga kwa niaba yake. Na alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, inna ummi matat wa alaiha saumu shahr, hakika mamangu amefariki akiwa anadaiwa siamu ya mwezi mzima. Afa aqdihi anha, je, nilipe mimi siamu zile kwa niaba ya mama? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo. Fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Allah linastahiki zaidi kulipwa. Ndugu zangu Waislamu, tuna yale madeni yetu tunayodaiwa, na wakati mwingine kuna madeni ya wale watu wetu wa karibu ambao wameshaondoka. Kwa hiyo aulia watasimamia siyam zao min babi taawuni ala albirri wattaqwa. Nasalu Allah azza wa jalla an yuthabbitana ala alkhair wathabata ala ad-din ila yaumi almamat. Allahumma ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin ya dhal jalali wal ikram, nas'aluka bi asma'ika alhusna wa sifatika alula ya qarib ya mujib, irhamna warham bina waj'alna hudatan muhtadin. Allahumma ij'alna salihin muslihin. Allahumma ashfina min al-amrad wal asqam. Allahumma ashfina min al-amrad wal asqam. Allahumma ashfina min al-amrad wal asqam. Wa barik lana fil umri wal hayah. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan lihidayati an-nasi ajma'in. Ij'alna laka muwahhidin wa laka mukhlisin wa lirasulika muttabi'in. اللهم إننا نسألك التقوى والثبات على الخير، نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، نسألك في بلدنا هذا خاصة ولبلدان المسلمين عامة الرخاء والأمن واستتباب الأمن والخير والبركات والخيرات، واحفظنا من الشرور والبلايا. ونسألك إله الأولين والآخرين أن تجمعنا في الفردوس الأعلى مثل ما جمعتنا هنا. يا كريم يا منان، وسع علينا أرزاقنا واجعلنا لك شاكرين يا أرحم الراحمين، اجعلنا لك شكارين لك ذكارين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.